Kwingineko ni kwamba kanisa la Anglikana limewasimamisha kazi kwa muda makasisi watano kwa kushukiwa kuendeleza tabia za ushoga. Wakuu wa tawi la Nyeri la kanisa hilo wametoa habari hizo kwenye kikao na wanahabari mapema hii leo. Carol Nderi na maelezo zaidi.
Katika uvumbuzi huu ambao umewaacha wengi vinywa wazi, askofu wa dayosisi ya Nyeri Joseph Kagunda amesema watano hao, wanne kutoka Nyeri na mmoja kutoka Murang'a, wamepatikana na hatia ya kushiriki kwenye vitendo vya ushoga.
In the midst of August this year, we received the report on the issue of homosexuality, and this was when one of a young man came seeking prayers for deliverance from the guilt conscience after he was led to participating into homosexuality activities by one of our senior clergymen.
Katika mkutano na wanahabari mjini Nyeri, Askofu Kagunda aliyeandamana na viongozi wengine wa Anglikana alikiri kuwa madai hayo yaliwafikia mwezi jana na uchunguzi ukaanzishwa mara moja. Jopo maalum liliundwa kuchunguza suala hilo. Mwanzo madai hayo ya ushoga yalimkumba kasisi mmoja mkuu, lakini baada ya uchunguzi wengine wanne wakapatikana na hatia hiyo hiyo.
In the course of investigations and the tribunal proceedings for four other clergymen were adversely mentioned.
Watano hao wamesimamishwa kazi kwa muda, kwa hivyo hawatatekeleza majukumu yao ya ukasisi baada ya kupokonywa leseni za utendakazi. Lakini Kagunda amesema kuwa washukiwa hao watapata fursa ya kujitetea. Vilevile, iwapo watataka kutubu dhambi zao na kuomba msamaha, basi upo mwanya wa kuwasikiza.
However, it must be noted that the Anglican Church of Kenya, and particularly this diocese, is totally against any kind of gay practices and marriage.
Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwa na mgawanyiko katika kanisa la Anglikana kuhusu ushoga, huku upande mmoja nchini Uingereza ukilegeza kamba kuhusu makasisi mashoga. Viongozi wa kidini barani Afrika wamesisitiza kuwa hawatakubali kamwe matendo ya ushoga, wakisema kuwa yanakiuka maadili ya Kiafrika pamoja na mafunzo ya Biblia. Carol Nderi, KTN Leo, kaunti ya Nyeri.